Kwa hapa lengo kubwa ni watu waweze kujifunza kwa mambo ambayo yanaendelea katika nchi mbalimbali. Hapa tutamzungumzia rais wetu wa dunia Mheshimiwa Donald Trump, jinsi ambavyo bado anaendelea kupekua sheria ambazo zipo katika nchi yake, na hapa ameweza kubadilisha sheria ya kwamba wale watu ambao wamebadilisha jinsia, yaani mfano mimi mwanaume nabadilisha jinsia na kuwa mwanamke, basi yeye hiyo sheria ameweza kuibadilisha kwamba ikiwa wewe umebadilisha jinsia, wewe ni mwanaume ukabadilisha ukawa mwanamke na upo gerezani, basi utaenda kwenye gereza la wanaume. Na baadhi ya huduma fulani za watu ambao wamebadilisha jinsia ameweza kudai kwamba au amedai kwamba ataweza kuzisitisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba Mheshimiwa Donald Trump ameweza kuanza kuleta mabadiliko katika nchi yake, na tunafahamu kwamba Mheshimiwa Donald Trump ni mtu ambaye ana misimamo yake, na nikukumbushe kwamba hii misimamo ya Donald Trump, jambo la kwanza kabisa ni kwamba yeye ni mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo mtu mwenye pesa huwa anaweza kujisimamia ile misimamo yake ambayo anaweza kuisimamia, kwa sababu ni mtu ambaye haendeshwi na kitu chochote. Fahamu kabisa pesa ni jeuri. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linamfanya Mheshimiwa Donald Trump kuweza kusimamia misimamo yake. Na ukitazama marais wengi ambao hawana misimamo ya kusimamia misimamo yao, wengi wao wanaingia katika mamlaka wakiwa hawana fedha, yani hawana pesa. Kwa hiyo hali hiyo mamlaka yenyewe ndio inakuwa inamuendesha kuliko yeye kuendesha mamlaka. Na ndio maana Donald Trump kitu ambacho anakisimamia haijalishi mchungaji akikiongea kanisani, yeye atakipinga. Na ndio maana hata juzi kati Mheshimiwa Donald Trump aliweza kupinga ibada ya mchungaji ambaye aliwaombea msamaha mashoga na pia aliwaombea msamaha wahamiaji haramu, akadai kwamba yeye hajafurahishwa na hiyo ibada. Ni mojawapo ya mtu au ni mojawapo ya rais ambaye anasimamia misimamo yake, sio watu, yani sio marais ambao wao kisa ni kanisani mchungaji akiongea kitu chochote yeye anakubali, lakini kwa Donald Trump yeye hana hicho, yaani ukikosea anakupasua, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ukikosea anakupasua. Na ndio maana ukimfuatilia Donald Trump aliweza kuelezea kwamba hakufurahishwa na ile ibada ya mchungaji kuweza kuwatetea mashoga, kwamba Donald Trump aweze kuwaonea huruma na pia wahamiaji haramu aweze kuwaonea huruma. Na pia niweza kukumbusha kwamba Donald Trump ameweza kudai kwamba wanafunzi wote ambao wanashabikia kundi la Hamas, ameweza kudai kwamba ataweza kubadilisha sheria ili waweze kurudishwa nyumbani kwao na waende kushabikia hilo kundi la Hamas. Amedai kwamba Marekani ni nchi ambayo inasimamia haki. Kama unajifanya wewe ni mpambaniaji haki za nchi nyingine, basi wewe utapashwa kurudi katika nchi yako na endelee kupambania hiyo haki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mheshimiwa Donald Trump ni mojawapo ya marais ambao wana vision kubwa na wataweza kuifanya Marekani kuwa nchi ya yani kuwa nchi salama kwa watu kuishi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba nchi yoyote au dunia nzima inaamini katika misingi fulani ya haki, kwa sababu tunaona kabisa kwamba anasimamia haki na tunaona kabisa kwamba hataki kwa watu wengine waweze kudhurika. Mfano tukitazama katika masuala ya ndoa ameweza kubadilisha, na pia ameonekana kwamba anahitaji kuona wanaume katika nchi ya Marekani wanapata haki, kwa sababu ya wanawake wengi katika nchi ya Marekani hutumia nafasi au hutumia kigezo cha kuingia katika ndoa na mwanaume mwenye pesa ili waweze kupata pesa. Na ukitazama wanaume wengi ambao wapo Marekani, wengi wao hawataki kuzaa kwa sababu wanaogopa child support, na hii ndio maana wanaume wengi hawaoi. Yaani wanaume wengi wa Marekani hawaoi kwa sababu wanahofia hicho kitu, na ndicho maana au ndio maana au imekuwa sababu kubwa ya Mheshimiwa Donald Trump aweze kusimamia hiyo sera ya kupambania wanaume. Kwa hiyo kwa upande wako unaonaje kwamba Donald Trump je, angekuwa rais wa Tanzania ungejisikiaje kwa ile misingi ambayo anaisimamia? Yaani kwa Tanzania tunaweza kumlinganisha na hayati John Pombe Magufuli kulingana na misimamo yake ambayo yuko nayo Mheshimiwa Donald Trump. Hakikisha unatoa maoni yako na pia kwa kile ambacho unamsupport Donald Trump, nani, toa maoni yako katika hii video. Asante na karibu.